Neno la unabii, mfalme wa mbinguni, mchana wa leo, kuna kitu utafanya kwa mama huyu na kijana huyu na mzee kupitia kwa neno la unabii, mfalme wa mbinguni. Kuna watu watafunguliwa leo katika jina la Yesu. Asante Mungu wa heshima, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza tafuta nafasi ya kuketi mahali, unipatie sauti nzuri. Crossing the line, kuruka, kuvuka ng'ambo ingine, crossing the line. Mambo haya ambayo tunasema mahali hapa, kwa wale ambao wanatuona katika YouTube, tunashukuru sana kwa support yenu. Sasa nataka ujue ya kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna mahali kiwango mtu huwekewa kufika mahali, na wakati mwingine inakuwa hauwezi pita pale ambapo uliwekewa, na inaweza kuwa unajaribu sana kusonga ama kufanya bidii sana, lakini inakuwa ni pale pale tu huko. Lakini leo Mungu amenipa neno nikaweze kuongea na mtu leo ya kwamba zile mistari walioandika ama ile alama iliyochorwa, mahali walichora akasema ya kwamba hapo tutafika. Leo tunaenda kuruka kwa hizo mistari katika jina la Yesu. Hata kama ni waganga walichora, hata kama ni wanadamu walichora, leo tunaenda kupita kupitia kwa Roho wa Bwana. Tunaenda kuvuka ile ng'ambo ingine na tunaenda kuchukua baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unajua kuna watu wamechorewa alama, wamechorewa alama, wameambiwa ya kwamba hawezi vuka upande ingine, hawezi vuka pande hiyo ingine, lakini kwa jina la Yesu Mungu aishiye milele, tunaenda kulazimisha kupitia kwa neema ya Bwana ya kwamba utabebwa na nguvu za Mungu uvukishe hiyo ng'ambo ingine. Hatutaki kujua vile itafanyika, lakini kitu najua ya kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Amen. So hata kama situation yako inakaa namna gani, I just want you to believe, to trust in God. Ya kwamba hata kama unakaa aje, Mungu ana nguvu za kuhakikisha kwamba unaweza kupita katika hizo situation ambayo unapita na ukapata ushindi katika ile ng'ambo ingine. Kutoka kitabu ambacho tushawaisoma, Kutoka 14 number 13 to 20. Bwana asifiwe sana. Kutoka ndio kitabu cha pili kutoka katika Genesis. Kitabu cha pili kwa Bible. Kwa hiyo unaweza itafutia pale upate ya kwamba chapter 14 number 13 to 20. Kuna watu wamekaa katika maisha magumu, lakini bado wanampenda Mungu. Wangetaka kutoka katika hiyo hali wafike katika kiwango kingine, lakini wanajaribu kung'ang'ana. Unajua kung'ang'ana ni mtu anafanya bidii yake yote. Uko na bidii ya kutafuta pesa. Amen. Uko na bidii ya kutafuta kazi, lakini umewekewa kiwango. Na leo nataka kuona ya kwamba wakati Mungu amepatia Musa mamlaka, akaambia Musa, sasa nimekupa mamlaka. Musa ndiye amepatiwa mamlaka ya kuwatoa wale Waebrania ama Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri. Na Musa akisema mambo inafanyika. Na mimi Mungu amenipatia mamlaka kama ya Musa ya kusema mambo inafanyika. Leo nitatamka neno moja tu kwa maisha yako na maisha yako itabadilika. Haitabadilika ikuwe mbaya, bali itabadilika ikuwe mzuri. Mtu yoyote ambaye ataamini neno la leo, siku ya leo utafunguliwa. Mstari wa 13 nataka nisome uone vile Musa anawaambia Waisraeli. Musa akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni, kaeni, msiogope, kaeni imara leo, mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa wa Misri mnayowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Ambia mwenzako tulia tu. Mwambie mwenzako tulia tu. Haleluya. Na Biblia inaendelea kusema hivi, anaambia kitu ambacho watafanya ni watulie tu. Mstari ule mwingine anasema kwamba hivi, namba 14, Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, Tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari. Maji yakakawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Kuvuka katikati ya bahari mpaka ng'ambo hiyo ingine. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watawafuata katikati ya bahari, nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake lote, magari yake, vitu pamoja na wapanda farasi wake. Naam, nitakuwa na jeshi pamoja na magari yake na wapanda farao, na hao wa Misri watajua kwamba mimi ndimi Mungu Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya. Hao wa Misri watajua ya kwamba mimi ndimi Mungu aishiye milele. Ni lazima maadui zako wajue ya kwamba ule Mungu unatumikia ni Mungu anayeishi milele. Ni lazima wale ambao wanapika vita wajue ya kwamba ule Mungu ambaye unamtumikia ni Mungu aishiye milele. Sasa sikia, kabla sijaenda kwa ufunuo, nataka nikupatie muktasari kabisa. Kwanza, pale nyuma Waisraeli wametolewa Misri. Sikiza vizuri sana hapa. Wametolewa Misri na wanajua ndani ya mioyo zao wameshapata nafuu kwa sababu wametolewa kwa mateso. Wanapoendelea kutembea wakienda, hawakujua ndani ya mioyo zao ya kwamba watakuja kukutana na bahari mbele. Sikiza vizuri sana. Utumwa, wamepatiwa kila kitu, wanaenda wakitembea, ukiwa njiani wako na furaha. Furaha yao imeishia wakati wameona bahari. Kwa sababu gani? Najaribu kusema hivi, wakati mwingine Mungu anapotubariki sio ya kwamba majaribu imekoma kuja. Wakati mwingine unapobarikiwa na kazi sio mwisho wa wewe kujaribiwa, sio mwisho wa kupitia shida. Biblia inasema ya kwamba wakatoka wakaanza kutembea, kumbe mahali wanaenda kuna mahali wanaenda kufika mwisho. Shetani alikuwa anawashikia kwa bahari kule. Huko nyuma wanamwambia Musa, Musa, mbona umetutoa Misri? Wanaanza kulia, wanamwambia Musa, kule Misri kulikuwa na mashamba, mahali tungezikwa, umetuleta kwa hii bahari tukufia hapa. Musa, mbona umetuleta hapa? Wanaanza kukumbuka maisha yao ya nyuma. So kuna wakati unaweza kukumbuka maisha yako ya nyuma wakati uko katika shida. Kuna watu wakiwa katika shida wanatamani hata warudi huko nje. Wengine walikuwa wanafanya kwa kilabu, wengine walikuwa walevi. Wakati shida inakuja, mtu huyu anaanza kukumbuka nyuma. Lakini leo nataka kusema ya kwamba hiyo bahari ambayo umeona mbele yako inaweza kuwa ni ile mstari nimesema ya kwamba ya kustopisha kuendelea, lakini Mungu yuko anasema ya kwamba, akaambia Musa, waambie watulie waone mkono wangu. Napenda hiyo. Napenda hiyo ya kwamba waambie watulie tu waone mkono wangu. Waambie tu watulie. Ni vizuri kutulia wakati unapitia matatizo, ni vizuri kutulia wakati unatafuta kazi, ni vizuri kutulia wakati ndoa yako ifanye vizuri, ni vizuri kutulia uone mkono wa Bwana. Kitu kingine amesema wakae imara. Tegemea Mungu, ategemei wanadamu. Sasa Mungu akaambia Musa, haambii wale Waisraeli, ni Musa anaongea na Mungu, ni Musa huongea na Mungu. Musa akiongea na Mungu anaambia Waisraeli, na mimi Mungu ameongea na mimi niwaambia kwamba kaeni imara kwa hii maisha, kaeni imara. Wewe ambao unapitia shida, Mungu. Ni vizuri kuwa spiritual wakati unapata matatizo. Ni vizuri kumwambia mtumishi wa Mungu, sasa niko hivi, niombee. Wakamwambia watu hawa hawaanzi kuvuka wenyewe kwa bahari, wakastuka. Unajua bahari ni kubwa, sema hii. Wakaanza kusema ni heri tungerudi Misri. Waliona kifo. Mahali umefika unaona kifo, Mungu anasema hakuna kifo. Si mtu apokee neno ambayo nasema mahali umefika umeona mwisho, Mungu anasema sio mwisho. Pale unaona kumefungwa, kumbe kuko na njia. Pale unaona kuna ukuta, kumbe kuna njia ya Mungu. Hiyo njia ionekane na macho ya physical, mpaka uone na macho ya spiritual. Pale unaona umefika mwisho, umeambiwa utaingia kazi, umeambiwa hakuna kazi, hapo ndio Mungu anataka afungue mlango mwingine, upite kabisa, ufike mbele. Kuja wanasema ya kwamba lakini kuna mwisho wa kuwaona. Akawaambia hivi, sikia neno hili, ushasikia. Kwa jina la Yesu leo tunaenda kwa kuomba Mungu katika maombi ya leo. Tunaenda kusema mwisho, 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 mwisho. Hizo matatizo ambayo unaona kwa maisha yako, kukosa pesa, kushika pesa inapotea, hiyo matatizo hao wa Misri unaona, hayo magonjwa ambayo inarudi kwa ndoa yako kila wakati, hizo vita ambazo ziko kwa marriage yako kila wakati, hawa ndio wa Misri naongea hao wa Misri. Amen. Hayo kwamba ulikuwa umefunguliwa lakini unaona inakufuata. Nataka kutamka ya kwamba kwa jina la Yesu hautaona tena hao wa Misri kwa jina la Yesu. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya, unaenda kufunguliwa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Uliombewa siku kama ya leo na unaenda Monday unauliza kazi na unaambiwa hakuna. Hiyo ni kama alama. Usibabaike, aenda tu kumtumainia Mungu. Mwambie Mungu, najua hata kama sitapata leo lakini kesho nitapata. Hata kama sitapata leo lakini kesho nitapata. Yako ile kitu Mungu amekupatia baraka ni yako, kitu ambaye hajakalamikia. Hii baraka ni ya na Musa wa Israeli, sio ya Wamisri. Sasa Wamisri wanataka kupata vya bure. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu akawapatia moyo wa ukaidi, wakaona bahari ni, najua bahari ni refu, bahari ni kubwa sana, sijui. Wakati Mungu anakubariki atakupatia maeneo ya kutembelea, atakuletea makastoma. Hautashinda ukisema kweli mao mao mao, customer karibu. Hakuna haja ya kuita customer. Kupatie baraka ambayo itakufikia, ambaye hautakuwa na stress kufanya hiyo baraka. Haleluya, kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba sasa wakatembea, walitembea kwa matope? Hapana. Biblia inasema ya kwamba mahali pakavu, Mungu ako na uwezo wa kukausha mahali kuko na maji pakuwe pakavu. Lango, njia yako ifunguliwe, hiyo njia iondolewe mawe, hiyo njia isikuwe na utelezi, hiyo njia isikuwe na matope, hiyo njia ikuwe njia ya kupita vizuri mpaka ufike mahali. Namtangazia kwa jina la Yesu, ile baraka unaenda kupata kwa mara, Mungu anaenda kufikisha mpaka pande ile nyingine. Umechorewa mahali pa kufikia kwa maisha yako, wamekuchorea, wamekwambia ufike hapa, lakini leo tunaruka mpaka hizo, tunaruka hizo mistari ambayo walichora, yale ambao wachawi, mistari ya ukoo, watu ambao hawakusoma hiyo mistari tunaruka, tunasema ya kwamba tunafika ile ng'ambo ingine na kuchukua baraka zetu. Chochote ambacho utapata, hata kama kiko namna gani, kisikudhuru, bali upite mahali hapo. Hata kuna mahali maadui wako, kuna mahali wanakutafuta, naomba Mungu akupe njia mahali hakuna njia. Naomba Mungu afungue njia mahali hakuna njia. Naomba Mungu afungue mlango mahali hakuna mlango. Kuwa wale wachawi wanarusha mikuki hawatakuua. Usiogope, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Yule amesema utafilisika, hautafilisika. Ile maneno aliongea tunaregesha kwake, tunaregesha kwake, tunaregesha kwake. Walisema utakufa, wao ndio watakufa. Walisema ndoa yako itaisha, ndoa zao ziishe. Mungu amenipatia ya kwamba yeyote ambaye ameingia kwa hii nyumba, wacha Mungu aende kutembelee, wacha Mungu aende kufungue milango zako. Wale ambao wamekaa katika magonjwa, tumbo inakuuma kila wakati, wacha leo ikawe siku ya kufunguliwa. Yule mtu ambaye amekaa kwa mateso ya mgongo, wacha Mungu afungue siku ya leo. Yule mtu ambaye Unauma na kichwa kila wakati, wacha Mungu aende kufungue. Maisha yako imekuwa maisha ambayo roho ya kukataliwa. Leo tunasema kwamba unaenda kuruka hiyo mpaka na unaenda kuruka mahali pengine ambaye Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Sema Yesu. Mtu ajaribu kukuroga, amejiroga mwenyewe. Bwana Yesu sana. Akijaribu kuroga watoto wako, yeye amejiroga mwenyewe. Tunataka kuomba leo wekewe ulinzi. Kuna watu hawashikwi. Yaani angalia hapa Waisraeli hawashikwi. Mungu akiamua kuwaokoa, anawaokoa. Ile mashaka na ile hali ambayo unapitia ifike mwisho. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Pole. Naomba na hii naongea pole pole. Naomba ya kwamba yoyote ambaye anakuroga azame. Azame. Kwa hiyo shimo wamekuchimbia azame mwenyewe. Kwa hiyo bahari azame mwenyewe. Ukiwa Nairobi kuna mtu ako shago anasema, oh, hautafaulu, utang'ang'ana. Tunatoka kwa maisha kung'ang'ana leo kwa jina la Yesu. Tunamwambia Mungu atufikishe ng'ambo nyingine na tuanze kubarikiwa, na watu wapate kazi, na watu wapate ndoa, na watu wapate watoto, na watu wapate biashara, na maisha ikuwe mzuri zaidi. Amen. Tunaenda kuruka hiyo mstari. Kwa imani ukiruka hiyo mstari, kuna wengine wataoleka, kuna wengine watapata kazi mpya, kuna wengine watapata ushuhuda. Ushuhuda, watu watapata ushuhuda. Tabiri kwa neno la uzima ya kwamba yeyote ambaye ataamini, milango itafunguliwa, madirisha itafunguliwa, mambo itaanza kufanyika. Ukiwa kwa hii Kidogoro, wengine wametoka Ruaka, wengine wametoka 45 huko, 45 huko. Kuna vitu Mungu ataanza kufanya kwa maisha yenu, ya kwamba kuna vitu zitafunguka, mambo itaanza kujipatiana kwa maisha yako. Yaani utakuwa unashika kitu kidogo unapata pesa. Kujenga nyumba hujajenga bado, kama ni kupata kazi hujapata kazi. Sasa ni ndio Mungu anataka afungue milango, wajue ya kwamba Mungu anakubariki. Ukiambiwa leo uko maskini, mwambie tu ngojea wiki moja, ngojea mwaka moja, ngojea mwezi moja, utaona nimebarikiwa. Wakiwaambia kwamba uoleki, mwambie usijali, kesho naoleka, niko na mchumba. Akawaambia tunaandika agreement, yaani wameelewana, tunaandika. Najua ni mfalme na hiyo iko na rubber stamp, kila kitu ambayo mfalme amekubaliana. Eliya, Mungu wako amesipojibu na moto, leo umechinjwa. Najua hapo walifurahia kwa sababu Eliya alikuwa anamsumbua. Akajua huyu Eliya atawezaje hao waganga wote. Akaambia tuone sasa. Wakaita Mungu wao. Hiyo naongelea mambo ya waganga na wachawi. Naongelea hawa waganga wa Misri, wale watu unaokopanga si watu. Mungu amekupatia mamlaka ya kuovercome anything. Ambaye walipoita Mungu wao hakuji mpaka jioni. Hakuji, Mungu hakuji. Wakajaribu, wanaongea lugha yao yote, wanajikata damu inatoka, Mungu atokezee. Aliwapatia time nzuri sana. Eliya akapita matime ya saa 9. Akaambia namna gani? Anaweza kuwa analala. Unajua Kiswahili unaweza change namna gani bwana? Mungu wenu mbona haongei? Anaweza kuwa amelala, mwamsheni. Labda anaongea na mtu. Yaani Mungu wao anaongea na watu. Anakuanga busy Mungu wa waganga. Saa ingine anakuwa busy, mwamsheni bwana. Labda anaweza kuwa ako na story. Wakajaribu kumwamsha aamuki. Haya, akawauliza mtaendelea kujikata ama mimi nimalize kazi? Wakasema sasa hebu wewe jaribu. Hata wamwambie Mungu wake atakuja. Sasa Eliya mdosi ambia okay, sawa, leteni maji, maji mapipa mwageni hapa. Tena Eliya afanye kitu tu ya nini, maji ikamwagwa mapipa, ng'ombe ikachinjwa ikawekwa pale. Akasimama katika mlima akamtazama Mungu, akasema, Mungu wajue ya kwamba Mungu iseme leo unajibu kwa moto. Akisema hivyo moto imeshuka. Ikateketeza madhabahu. Madhabahu iko na nguvu, ikateketeza. Waganga wakaangalia, unajua wakitaka kukimbia wakakamatwa. Yoyote aliyokuwa na kuroga hata kimbia, hata epa kuepa aende mahali kwa anaenda, wanakamatwa wote kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana atawakamata, nguvu za Mungu zitawakamata. Hii matopeni, kuna watu walitoka nyumbani, wengine wameweka vinyumba pale matopeni, Yaani watu ambao kuna macho kavu. Leo natangaza ya kwamba wakati Mungu anafungua mlango, usiende kabisa, rudi useme ya kwamba Mungu alifungua mlango. Wakati ndoa yako inaanza kuwa mzuri, usiende kabisa, kuja useme, "Pastor, nimeona mkono wa Bwana." Biblia inasema ya kwamba Eliya na Elisha wakaambatana. Wafalme wa Pili chapter 2 number 7, Biblia inasema ya kwamba watoto wa manabii 40, 50, 50. Akaambia Elisha, sikiza vizuri hapa nakwambia kitu ya ukweli. Kuna watu hata wanaweza kushusha moyo zaidi na ile kitu nafanya. Hata ukivaa nguo mtu anakudharau na hii nguo gani? Amen. Hata ukienda saluni, walikusoka vibaya aje? Na mambo yako ya mbele itafanyika. Future, your future. Wakaambia Elisha atachukuliwa leo, akasema, "Najua, nyamazeni." Kumbe Elisha pia ameanza kuchukua anointing, ako na unabii. Ameanza kuchukua unabii. Anaangamia. Wenye walifikiria atabaki kule ng'ambo, wakamuona akitembea katikati ya bahari, akivuka ile ng'ambo ingine, akawakujia. Alipofika wakaanza kumfariji, wakamwambia, hawa watu hawachokingi kuvunja watu moyo. Wakaambia, "Tukusaidie kutafuta bwana yako." Zile milango zimefungwa leo zifunguliwe kwa jina la Yesu. Milango ambayo unang'ang'ana kupata zifunguliwe. Wale watu wanatafuta kazi zifunguliwe. Umeapply mahali makaratasi yako na wajakuambia, wajapigia simu, ninaomba Mungu afungue milango. Ukuje urudi hapo ukisema kuna kitu imefanyika. Mungu akafanya ardhi pasuke, ikawameza wakina Kora. Ya kwamba Mungu, baraka za Mungu ziko, na mimi najua ziko, na mimi hata ninapohubiri hapa najua ziko. Bwana sasa, najua kuna baraka, watu watabarikiwa. Kuna watu wakikaa vizuri kwa Mungu watafunguliwa.